Mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Soma.
Na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzika penye utulivu.
Haleluya. Anasema kazi ya haki itakuwa nini? Amani. Yaani haki, ndani ya haki iko nini? Haleluya. Na mazao ya haki utakuwa utulivu, na mahali pa kupumzika penye utulivu patakuwa utulivu, kwamba hayo ndio mazao ya nini? Ya amani, kwamba amani inazaa utulivu. Maskani zilizo salama na mahali pa kupumzika penye utulivu, hao ndio watu wangu. Mungu anamwambia Isaya, akikuta watu wangu hawana amani, hawajakaa katika kao la amani, sio mimi nimewaketisha. Kupitia semina hii nataka Mungu akuhamishe kutoka kwenye kao lisilo na amani, akuketishe kwenye kao la amani. Narudia tena, kupitia semina hii Mungu akuhamishe kutoka kwenye kao lisilo na amani, aende akakuketishe kwenye kao la amani. Anasema hao ndio watu wangu. Watu wangu lazima waketi katika kao la amani. Hata kuogelea patakuwa ni mahali penye utulivu. Hao ndio watu wangu. Akikuta hawajaketi kwenye kao la amani, ujue sio mimi nimewaketisha. Haleluya. Sasa mimi na wewe tumekaa kwenye kao gani? Hakuna mtu ambaye anajua maisha zaidi ya wewe. Wewe ndio unajijua, wewe ndio unajitambua kwamba mimi nimeketishwa wapi. Wachawi wanaweza kukuketisha kwenye kao lisilo na amani. Wakati ni Mungu anakutesa, kwamba kuna watu wamekuchukua wameenda kuketisha kwenye kao lisilo na amani. Na leo natangaza, lazima kila kao lisilo na amani lazima livunjike kwa jina la Yesu Kristo. Sema lazima livunjike katika jina la Yesu Kristo. Lazima wahame. Natangaza semina hii, lazima uhame mahali ambapo wachawi wamekuketisha, mahali pasipo pa amani, lazima ukaketi mahali pa amani kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uhame, lazima upambane, watu wangu waketi katika kao la amani. Ndipo mimi Mungu najivunia kwamba watu wangu lazima niwaketishe kwenye kao la amani. Lazima niwaketishe kwenye makao ya amani. Kila mahali popote ulipoketi pasipo pa amani, kuanzia leo na kuhamisha kiimani, na kutoa kiimani, lazima uketishwe mahali pa amani. Narudia tena, lazima uketishwe mahali pa amani, lazima uketishwe mahali pa amani. Maana Mungu amesema watu wangu, sio watu, watu wangu ambao ni mimi na wewe. Mimi na wewe ni watu wa Mungu. Mimi na wewe ni watoto wa Mungu ambaye inatakiwa tuketishwe katika kao la amani. Inatakiwa ndoa zetu ziketishwe katika kao la amani. Inatakiwa watoto wetu waketishwe katika kao la amani. Inatakiwa maisha yetu yaketishwe katika kao la amani. Waketishwe katika kao la amani. Inatakiwa ufaulu wako waketishwe katika kao la amani. Inatakiwa hatua zako ziketishwe katika kao la amani. Inatakiwa kinywa chako kiketishwe katika kao la amani. Inatakiwa maisha yako yote yaketishwe katika kao la amani. Yeyote ambaye amekuketisha mahali pasipo na amani lazima apigwe na aharibiwe. Lazima apigwe, lazima aharibiwe. Lazima apigwe na wiki, lazima aharibiwe. Lazima nihamishe huduma hii. Naenda kuiketisha mahali pa amani, lazima iketi mahali pa amani. Sio ombi, ni lazima. Sio ombi, ni lazima. Ketisha mahali pa amani, lazima apigwe, lazima aharibiwe. Awe mchawi, lazima.
Naye Samueli akamtwaa Sauli
Naye Samueli akamtoa Sauli na mtumishi wake akaweka ndani sebuleni,
na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima
akawaketisha mahali pa heshima
kati ya watu walioalikwa nao.
katika watu walioalikwa.
Jumla yao walikuwa kama watu 30.
Jumla yao walikuwa watu 30. Walipofika kwa mwonaji, mwonaji akamchukua Sauli akamleta sebuleni. Alipomleta sebuleni, akaenda kumketisha mahali pa heshima kati ya watu 30. Yeye akaketishwa mahali pa heshima. Akaona kwamba watu hawa wameketishwa kwenye kiti kisicho cha amani. Sasa mtu akiokoka namhamisha kumpeleka kwenye makao ya amani, kwenye makao ya furaha, kwenye makao ya amani na furaha. Anakuhamisha, anakuketisha hapo, na akikuketisha hapo ndipo maisha yako yanapobadilika, kwamba amekuhamisha akamleta sebuleni. Alipotosha sebuleni, ndani ya sebuleni akaenda kumketisha mahali pa heshima. Maana kuna mahali ambapo paliandaliwa mahali pa heshima pa kumketisha mtu, mahali pa heshima. Na Mungu aliketisha kanisa hili mahali pa heshima katika mji huu. Isiketi mahali pa aibu, isiketi mahali pa fedheha, isiketi mahali pa kuchekwa, mahali pa aibu, liketishwe mahali penye heshima. Watu wakisema kanisa lenye heshima, waliona limeketi kwenye kiti cha heshima katika anga la Itumbi, limekaa hapo. Watu wote wa Itumbi wanaliona kanisa lenye heshima, ni kanisa la EAGT iliyopo Itumbi kwa mchungaji Masuka. Na Mungu wa mbingu na dunia anaenda kuketisha watu kusimama. Haleluya! Piga Yesu makofi na vigelegele. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema naye ama sasa. Agiza moto, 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 agiza moto. Kile cha aibu kiteketee, kiteketee, mahali popote pale kiteketee, yakiteketeza sasa, yakiteketeza sasa, yakiteketeza sasa, kila cha shaba, yakiteketeza sasa, kila cha Fanya maisha yako kuwa mazuri. Amen. Unataka mtoto wa kiume? Shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Huyu mama ametaka mtoto wa kiume. Na kuanzia leo ninampanga mtoto wa kiume katika kizazi hiki. Kuanzia leo apate mtoto wa kiume. Haiko miungu ya kuzuia wala mizimu ya kuzuia. Mtoto wa kiume ataitwa Yoshua, na Mungu amekupatia mtoto. Amen. Mwaka kesho utakuwa na mtoto wa kiume ataitwa Yoshua. Na kuanzia leo ni mama Yoshua. Sema mama Yoshua. Sema mama Yoshua. Sema tena mama Yoshua. Naiona mizimu ambayo imekukamata siku zote, ajifungue vibaya, hiyo mizimu inaharibiwa. Futa vidonda vyote, futa vidonda vyote, futa vidonda vyote. Basi mtoto ageuke, mtoto geuka, mtoto geuka, mtoto kazama, mtoto kaa vizuri na kugeuza ndani ya mtoto mama huyu, mtoto uliye ndani ya mama huyu, mtoto uliye ndani ya mama huyu, mtoto uliye ndani ya mama huyu. Kuanzia leo kasi vizuri, na kuanzia leo neema ya Mungu iko juu yako, ukajifungue salama, ukajifungue salama, ukajifungue salama, ukajifungue salama. Vifungo vyote ambavyo vimekufunga vimekatika leo. Ubarikiwe. Umeolewa? Eh? Una watoto wangapi? Una watoto? Kuanzia leo hii Skola alizuiwa kubeba watoto. Kuanzia leo Skola beba watoto. Skola beba mtoto wa kiume. Skola beba mtoto wa kiume. Skola beba mtoto wa kiume. Tumbo lako cha huzuni, kwenye kiti cha utasa kwa siku zote. Kuanzia leo Skola beba mtoto wa kiume. Skola kupitia mume wako beba mtoto wa kiume. Mwezi hautapita kwako na tabiri. Mwezi huu hautapita kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa kubeba mimba na kuwa mama wa watoto wengi. Pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo. Pili, wa kwanza atakuwa kiume, wa pili atakuwa kike, wa tatu atakuwa kiume. Imeisha. Wanaofuata hao na utajitabiria.
Na mtazamaji wetu moja kwa moja tukiwa mubashara kabisa, na unazidi kuona hasa baada ya ibada nzuri hili kanisa la EAGT, watu baada ya kutoka kwenye neno la Mungu ndipo wanatoka sasa. Bwana safi kabisa. Baada ya kutoka kanisani, mama, ongera na ibada ya leo.
Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri kwa kweli.
Ongera sana.
Amina.
Jina lako ni nani mama?
Naitwa Bahati Kilema.
Vipi umejifunza nini kwenye ibada ya leo?
Tumejifunza mambo mazuri sana.
Mambo mazuri.
Kuanzia Jumatatu tujifunza kung'ang'ania baraka mkononi, kumbe baraka tunazo sisi wenyewe mkononi ili kuwa na amani.
Ndio. Ndio.
Amina. Na somo la amani limeendelea mpaka leo. Kwa kweli nimejifunza vitu vizuri.
Ulikuwa na lipi la kuiambia jamii yetu inayotuzunguka haijafika kwenye semina hii? Una lipi la kusema mama?
Sana sana napenda kuwakaribisha jamii na wanaitumbi wote ili wahudhurie semina wajifunze mambo mazuri ambayo kuna uponyaji vile vile na kupata amani ndani ya moyo.
Bwana safi sana.
Amen.
Hapa tuko eneo gani hapa?
Hapa tuko Itumbi, kanisa la EAGT kwa Mchungaji Masuka, kata ya Matundasi.
Bwana, Chunya huku.
Ndio.
Bwana safi sana.
Niko majina ya Jacob Faizoni, mzee wa kanisa la EAGT Mlima Horebu hapa Itumbi.
Bwana safi sana. Labda vipi umejifunza nini katika semina ya leo?
Kwanza nimejifunza somo la amani.
Amani.
Ambalo somo hilo limenifumbua macho na nikaona kwamba nimepata amani katika moyo Moyo wangu.
Bwana, kwa amani ni kitu cha muhimu, si ndio?
Ndiyo.
Bwana, una lipi la kuambia jamii yetu ya Tanzania inayotuzunguka kuhusu habari ya amani?
Mimi nadhani kwamba hili swala lingefundishwa hata kwenye nchi yetu ya Tanzania ilivyofikia kwa saa hizi, ungepata kitu kikubwa sana kupitia mtumishi wa Mungu Danieli ambaye amekuja kanisani kwetu hapa kwa kutufundisha somo la amani. Nadhani kwenye nchi yetu swala la amani ndio tunu yetu ya nchi inayohusiana na amani. Kwa hiyo hili swala la amani linamhusu mtu yeyote ambaye alikuwepo katika aliyekuwepo katika ibada yetu na watu wengine ambao hawajapata fursa ya kuingia katika ibada hii.
Labda vitu gani sana ambaye akwepo avizingatie ili asiondoe amani katika nchi yetu ya Tanzania?
Mimi nadhani mtu ambaye hakuwepo na kupitia mazungumzo haya, hasa viongozi wetu wawe na hofu ya kutokuwanyanyasa watu, kutokuwapa hofu katika taifa lao.
Na
Vile vile hata wanandoa wajaribu kuheshimiana ili kutunza amani, hatimaye familia iwe huru, iwe safi. Maana bila kuwa amani ndani ya ndoa au katika taifa letu, kama hakuna amani, basi watu wanaweza kaishi kama wanyama.
kwa amani ni ya muhimu.
Amani ya muhimu popote pale.
Tuko pamoja sana.
Ndiyo.
Asante sana.
Asante.